بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika baada ya kuzirudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa dhati anayestahiki kushukuriwa wala hapana mwingine isipokuwa yeye, tuna furaha kukutana tena katika jilsa zetu hizi zinazofungamana na masala au durus zinazofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikiwa leo hii ni darsa yetu ya tatu, tukiendelea kuzungumza masala yanayofungamana na ahkamu siyam. Tulianza kueleza yani Muislamu namna gani atafaidika na mwezi wa Ramadhani, vipi ataweza kuitumia na kuipatiliza fursa kama hii ambayo nadira kuipata na mwanadamu hana dhamana nao kama ataipata. Na vile vile tukaanza kueleza fadhila za saumu na fadhila na ubora wa saumu ya Ramadhan na baadhi ya hukumu zinazofungamana na mwezi wa Ramadhan. Darsa ya mwisho ilikuwa ni kueleza ahkamu siyam, na tukaeleza kwamba saum ina nguzo mbili. Kwanza an-niyya, pili al-imsak an al-akli wash-shurbi wal-jima'i ta'abbudan lillahi ta'ala wa talaban liridhahu min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurubi ash-shams. Leo tuingia katika sehemu nyingine, ikiwa leo ni darsa ya tatu katika masala yetu haya yanayofungamana na ahkamu siyam. Twaeleza shurutu wujubi siyami Ramadhan, sharti za kupasa mtu kufunga mwezi wa Ramadhan. Sharti gani ambazo zitakapotimia sharti hizi au masharti haya kwa Muislam, itakuwa yeye kwake yeye amewajibika na amelazimika kuitekeleza nguzo hii ya Ramadhan. Wasema wanazuoni wa Kiislamu, yajibu siyamu Ramadhan ala man tawafarat fihi shurutu taliya, inampasa kufunga Ramadhani kwa yule ambaye atakaye kusanyikana au kwa yule ambaye atakaye kuwa nazo yule ambaye zitakazomkusanyikia yeye sharti zinazofuata. Sharti zinazofuata zikipatikana kwa Muislamu, basi sharti hizi itakuwa yule mwenye nazo, alopambika nazo, alosifika nazo, atakuwa yeye saumu imekuwa ni wajibu kwake yeye. Asipoitekeleza ibada hii atakuwa ana dhambi. Sharti ya kwanza min shuruti wujubi siyami Ramadhan alislam, ni Uislamu. Yule mwenye kuitekeleza sharti nguzo hii ya saum lazima awe Muislam. Fala yajib wala yasihu siyamu min alkafir, haimpasi wala haisihi saumu kwa yule ambaye ni kafiri, kwa sababu akifunga afunga vipi?
Sharti ya kufunga mtu lazima awe ni Muislamu, na ibada na saumu ni ibada, na ibada la tasihhu min alkafir, haisihi kwa yule ambaye ni kafir. Lakini yule yule kafiri lau kama atasilimu, je, hukumu yake nini? Zile saumu ambazo hakuzifunga kabla ya kuwa Muislamu atazilipa? La. Fa idha aslama la yalzamu biqadai ma fatahu. Fa idha aslama, atakaposilimu itakuwa haimlazimu yeye kulipa au kufanya qadha ya zile saumu ambazo alizokuwa hakufunga kabla ya kusilimu kwake. Akisha silimu yuanza upya. Hii ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili, albulugh, ni kubaleghe. Saum yamlazimu kila Muislamu ambaye alobaligh, ambaye ashafikilia umri wa bulugh, sawa kwa mtoto wa kiume na sawa kwa mtoto wa kike. Sote tunajua mtoto wa kike bulughi yake au kubaligh kwake kwanza wakati anapoanza kupata ile damu yake ya mwezi. Na mtoto wa kiume ziko alama ambazo zimeelezwa na ahlul ilmi, zajulikana, ziko wazi ya kwamba alama za kubaligh kwa mtoto wa kiume: sauti, kuota, kumea nyele katika sehemu za siri. Hivi ndivyo ilivyo. Albulugh ni kubalighi. Fala yajibu siyam, haimpasi ibada ya saum ala man lam yablugh hadd at-taklif, yule ambaye atakuwa yeye hajafika haddi ya kukalifishwa, haddi ya kulazimishwa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyepokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Abi Daud, akaisahihisha al-Imamu al-Albani katika Irwaul Ghalil, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufia alqalamu an thalath, imenyanyuliwa kalamu ya kuandikiwa madhambi watu watatu. Katika watu hao akatajwa nani? Almajnun, mwandazimu mpaka azunduke, na mmojawapo la naam, fadhukira minhum as-sabi, katika wale watatu akatajwa as-sabi, mtoto mdogo, haandikiwi madhambi hatta yahtalim, mpaka anapofika katika umri wa balighi. Walakinahu, lakini yasihu siyam, saumu yake ikiwa hajabaligh anapofunga inasihi, min ghairi albaligh, kwa yule ambaye hajabalighe, lau sama, lau atafunga. Kwa hivyo saumu inasihi kwa yule kijana ambaye atakuwa hajabalighe. Idha kana mumayizan, endapo atakapokuwa kijana yule ni mumayiz, atambua na iwajua afanyalo. Alafu wanazuoni wakapendekeza wakasema, wayambaghi liwaliyi amrihi, na ni wajibu kwa msimamizi wake, an yaamurahu bisiyam, amuamrishe kufunga, liyatadahu, ili apate kuizoea saumu kama ile au ibada ya saumu. Hili ndilo jambo la pili min shuruti wujubi siyami Ramadhan, miongoni mwa sharti za kuwajibika kufunga mwezi wa Ramadhan. Sharti ya tatu, alaqlu, lazima mwenye kufunga awe na akili. Bimaana fala yajibu siyam ala almajnun walma'tuh, haimpasi saumu mtu ambaye ni mwandazimu wala mtu ambaye hajijui, haifai mpaka atakapotopoka katika wandazimu ule. Jambo la nne, asiha, ni lazima awe ni mzima. Sharti za kulazimika mtu awe saumu inampasa, lazima awe ni nini? Awe ni mtu ambaye ni mzima, ana siha. Kwa ina maana ya kwamba yule ambaye ni mgonjwa hawezi kufunga, lam yajib alayhi, itakuwa haikumpasa saumu. Lakini wa insama, lau atafunga, saha siyamu, saumu yake itakuwa ni yenye kusihi, haina matatizo. Wakati ambapo atakapokuwa yeye ni mgonjwa ameruhusiwa kula, na maradhi atakapopoa baada ya Ramadhani atalipa. Jambo la tano, al-iqama. Miongoni mwa sharti za kuwajibika kufunga Ramadhani kwa Muislamu, al-iqama. Awe yeye ni mtu ambaye yuko mjini, hayuko safarini, yuko katika mji, hayuko wapi? Safarini. Ina maana ya kwamba haimlazimu msafiri kufunga.
Na ndiyo Allah akasema katika Al-Baqara, waman kana maridhan au ala safar faiddatun min ayamin ukhar. Lakini falau sama almusafir, lau kama atafunga msafiri saumu yake itasihi, wayajibu alaihi qadau ma aftarahu fi safar, na itamlazimu kulipa zile siku ambazo alokula. Jambo la sita, alkhuluwu min alhaidhi wannifas. Sharti ya mwisho miongoni mwa sharti zenye kumpasa mtu kufunga Ramadhani, atakayekuwa na sharti hizi huyo atakuwa ndiye anayefunga Ramadhani. Ni kule sharti ya mwisho ni sharti ambayo yafungamana na wanawake, ni kutakasika ule mwanamke na kuepukika kutokamana na haidhi na nifas, kwa sababu ya kwamba mwenye haidhi na mwenye nifas la yajibu alaihim as-siyam, haiwapasi watu hawa wawili kufunga, bali ni haram. Si kama mtu ambaye ni mgonjwa au si kama mtu ambaye ni msafiri, lau atafunga saumu yake ni sahihi. Au mtoto mdogo lau atafunga saumu yake ni sahihi. Lakini yule ambaye atakuwa yeye mwanamke ambaye aliyewa katika ada yake ni haramu kufunga, haifai. Kuna baadhi ya wanawake utakuta katika mwezi wa Ramadhani wanafanya makosa ahbab, kwa kwamba yeye aona haya kula, pengine iwaishi nyumbani na ndugu zake wale wamefunga, utakuta kwamba na yeye asema mimi sijisikii kula, afadhali nikae na njaa. Ni makosa ndugu yangu Muislam, dadangu Muislam, mamangu ni Muislam, lazima ya kwamba wewe ule, kwa sababu ni ruhusa na haifai, bali ni haramu kufunga, kwa sababu kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith alipokea al-Imam al-Bukhari asema, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, mwanamke anapoingia katika ada yake ya mwezi si huwa hafungi wala asali? Fadhalika min nuksani diniha, huwa ndio upungufu katika dini yao. Bibi Aisha radhiallahu anha katika hadith alipokea al-Imam Muslim asema, kana yusibuna dhalik, sisi ilikuwa ikitupata likitupata hili lipi la kuingia katika ada, fanu'maru biqada'i as-sawm, tulikuwa tukiamrisha kulipa saumu, wala nu'maru biqada'i as-sala, wala sisi hatuamrishi yani kukidhi na kulipa nini sala. Kwa hivyo ahbab, yani darsa yetu ya leo ya tatu twaanza kueleza masala yanayofungamana sharti ya kuwajibika kufunga Ramadhani. Yani masharti gani ambayo atakayokuwa nao Muislamu au mwanadamu yakipatikana kwake itakuwa yeye saumu ni wajibu kwake yeye. Jambo la kwanza tunasema alislam, ni lazima awe ni Muislamu, haisihi ibada hii kwa kafir. La pili albulugh, awe yeye ashabaligh, ina maana ya kwamba haitokuwa ni saumu hii ni wajibu kwa yule ambaye atakuwa haja baligh, lakini akifunga anaandikiwa ujra. Sharti ya tatu alaqlu, ni kuwa na akili, ina maana ya kwamba mwandazimu haimpasi saumu. Jambo la nne asiha, ni uzima. Endapo kwamba ni mgonjwa ameruhusiwa kula na akifunga saumu yake ni sahihi. Jambo la tano aliqama, ni kwamba yuko katika mji, si msafiri. Endapo atakuwa safari ameruhusiwa kula alafu alipe, lakini endapo atafunga akiwa safarini hapana makosa. Jambo la mwisho ambalo sharti hii yahusika na kina mama, alkhuluwu min alhaidhi wannifas, ni kule kutakasika na yani haidhi na nifas. Awe mwanamke ametahirika, hana haidh wala hana nini, hana nifas. Haya ndio masharti ya kuwajibika kufunga saum. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, yataka tufahamu hii ndio hali ambayo ilivyo. Nukta ya pili ndugu zangu Islam ni masala ya mubtilatu saum, yale mambo ambayo yenye kubatilisha, yenye kuvunja, yenye kuharibu saumu. Na haya ni katika masala ambayo ni muhimu ndugu zangu, kwa sababu kuna watu leo wanafunga na saumu zao zinaharibika, ni zatanguka, akawa yeye hajui maskini, kwa sababu ya ujinga. Na ndio kama tutakumbuka katika darsa tulioizungumza, kaifa nastafidu min Ramadhan, vipi muislamu atafaidika na mwezi wa Ramadhan? Taallumu fiqhu siyam, Lazima ajifundishe fiqh ya nini? Ya kufunga, ajue masaili ya kufunga, ajue afunga vipi. Lakini leo takriban 60%, 60% ya Waislamu watekeleza ibada ya saum na hawajui kabisa, hawajui wafunga vipi, hawajui yenye kuharibu saum. Mubtilatu saum, yale mambo ambayo yenye kuharibu saum. Sisi twaweza kugawanya mambo haya yenye kuharibu saum mara mbili au vigawanyo viwili, ambao wanazuoni wa fiqh hali kadhalika wengine wamegawanya yale mambo ambayo yenye kuharibu saum vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza wasema qismun yubtilu saum wa yujibu alqada walkaffara. Kigawanyo cha kwanza ni kigawanyo ambacho yubtilu saum, yenye kubatilisha saum, wa yujibu alqada walkaffara, yakawa manake saumu ya mtu au mambo ambayo yenye kuharibu saumu ya mtu ikampasa mtu yule ambao aliharibu saumu yake kulipa na vile vile atoe kafara. Hii ndio kigawanyo cha kwanza, ya kwamba kuna kigawanyo mambo ambayo yenye kuharibu saumu na mambo yale itambidi yule alioharibu saumu kama ile alipe na atoe kafara. Kigawanyo cha pili, wa qismun akhar, na kigawanyo chengine yubtiluhu, yale yenye kubatilisha, wa yujibu alqada faqat, ikawa inamlazimu mtu kulipa peke yake, duna alkafara, pasi na kutoa kafara. Hii ndio kisampuli ya pili, ya kwamba manake jambo lenye kuharibu saum itambidi ya kwamba yule aliyofanya lile saumu yake itakuwa imeharibika, alipe peke yake pasi na kutoa kafara. Na kuna sampuli ya kwanza ya kwamba litaharibu saumu yake na itambidi alipe pamoja na kafara. Kigawanyo cha kwanza, ma yubtilu saum wa yujibu alqada walkafara, yale au lile lenye kuharibu saumu ya mtu na kuvunja saumu ya mtu na kumpasa baada ya hapo, baada ya kwamba kuivunja saumu yake au kuvunjika saumu yake, alqadha, alipe, walkafara, na kutoa kafara. Na hili ni moja peke yake, jambo ambalo lenye kuvunja saumu ya mtu na kuibatilisha, ikawa inamlazimu ya kwamba yeye saumu ile ikawa moja kwa moja imeharibika, ikamlazimu alipe na atoe kafara, ni jambo moja. Wadhalika la yakunu illa biljimaa, na hilo haliwi isipokuwa kwa yule mtu ambaye atastarehe na mkewe ndani ya mtana wa Ramadhani, ndani ya mtana wa Ramadhani. Wakasema ahlul ilm, famata jamaa as-saimu, pale ambapo atakapomwingilia mke wake au atakapomwingilia mfungaji mke wake akafanya kitendo cha jimaa, aliman, kwa kusudi, aliman, kwa kujua, ajua kwamba afanyalo ni makosa, amidan, kwa kusudi, fi nahari Ramadhan, ndani ya mchana wa Ramadhan, fi qubulin, saa anamwingilia kwa mbele, au duburin, au kwa nyuma, anzala, awe katika kumwingilia kule alitokwa na manii, au lam yunzil, au hakutoka na manii, athima bidhalik, atakuwa amepata madhambi kwa kitendo kile. Wafasada saumahu, na atakuwa ameharibu saumu yake. Wawajaba alayhi alqadha walkafara, itakuwa imempasa yeye kulipa na nini na kutoa kafara. Mtu kama huyu ambaye atakuwa yeye amemwingilia mke wake hali ya kuwajua ni kosa na kusudi katikati ya mtana wa Ramadhan, sawa awe katika kumwingilia kule alitokwa na manii au hakutokwa na manii, kwa sababu mtu aweza kasema mathalan nilimwingilia lakini sikutokwa na manii. La, kule kupatikana kitendo cha kuingiliwa moja kwa moja itabidi ya kwamba huyu amefanya jambo ambalo la makosa. Amma alqadha, amma kukidhi, kulipa ile siku, faliannahu afsada saumahu alwajib, ni kwa sababu yeye ameharibu saumu yake wa wajib, fawajaba alayhi qadauhu, itampasa yeye kulipa. Amma alkafara, amma Kwa nini akaambiwa huyu ambaye alifanya kitendo cha jimaa cha kumwingilia mke wake mtana wa Ramadhani hali ya kuiwajua ya kwamba atoe kafara? Kwa nini ikawa atoe kafara? Ni kwa hadithi ambayo aliyoipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim na Abu Daud na wengineo kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, asema sahaba Abu Huraira, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa mtume akamwambia, halaktu ya Rasulullah, mmeangamia mimi. Mtu ataka kujua hukumu ya kosa alilolifanya, isije akawa yeye waishi pengine ametoka katika Uislamu. Pamoja ni kwamba hili jambo alilolifanya usahaba si katika mambo yenye kumtoa katika nini Uislamu. Amwambia, halaktu ya Rasulullah, nimeangamia, nimefanya kitendo cha kuangamiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wama ahlakak, kilichokuangamiza nini? Qal, akamwambia yule sahaba, waqa'tu ala imraati fi Ramadhan, mimi ninamuingilia, ninastarehe na mke wangu ndani ya mtana wa Ramadhan. Anstarehe na mkewe katika mtana wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal tajid ma ta'tiqu raqaba, je, unaye mtumwa wa kumwata huru? Una mtumwa nyumbani huyu wa kumwata huru? Qala la, akaambia sina. Qal, Mtume akamwambia, hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, waweza wewe kufunga miezi miwili mfululizo? Qala la, akaambia siwezi. Qal, fahal tajid ma tut'imu 60 miskina, una chakula cha kuweza kuwalisha maskini 60? Qala la, akamwambia pia siwezi. Yote matatu ambayo atatakiwa ayafanye katika mambo matatu alikuwa hawezi. Hana mtumwa, hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, na hawezi kulisha maskini. Thumma jalasa, kisha yule bwana akaketi. Ina maana ya kwamba alikuwa ansimama wakati alipokuwa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno kama yale. Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi'araq fihi tamrun, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na kipeto ambacho kina tende, akaja na kitagaa kilichokuwa kimejaa tende. Qal, Mtume akamwambia, tasaddaq bihadha, basi ikiwa huna cha kulisha maskini 60, tukua hichi nenda ukawape watu, ukatoe sadaka, hiyo ni kafara yako. Yule bwana alipoona zile tende amwambia Mtume, fahal alayya afqara minni ya Rasulullah, wewe nipa hizi tende nikazitoe mimi sadaka, kwani wewe waona kuna mtu fakiri kama mimi? Hakuna fakiri kama mimi. Ikiwa tende hizi za wewe nipa nikazitoe sadaka, wa kwanza kupa zile tende ni mimi. Akamwambia, fama baina labataiha ahla baitin ahwaja ilayhi minni, baina ya milima miwili hii, baina ya majumba katika majumba ya Madina, hakuna mtu ambaye alikuwa ni katika mafakiri kama mimi. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta badat nawajidhahu, Mtume akacheka mpaka meno yake ya majego akaonekana, namna alivyocheka. Amsaidia mtu ya kwamba atoe kafara, lakini yeye mwenyewe kile anachompa astahiki yako kitukua. Mtume akamwambia, idhhab, nenda, fa at'im ahlak, nenda wewe moja kwa moja ukalishe watu wako, ukalishe watu wako. Kwa hivyo hadithi hii ndio dalili ya kwamba yule ambaye atakayemwingilia mke wake mtana wa Ramadhani atoe kafara kwa hadithi hii. Na ahbab, hadithi hii wanazuoni wametoa faida nyingi sana, pamoja na kwamba wakati huu si wakati wake ya kwamba kutaja baadhi ya fawaid na istimbatat ambazo ulama walizozitoa kutokamana na hadithi hii ambayo ni maarufu. Kwa hivyo hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam twaona ya kwamba amebainisha kafara, nao ni kuacha huru mtumwa au mtu afunge miezi miwili au alishe maskini ala tartib, asilishe maskini Ikiwa yeye atakuwa hawezi kufunga, yani asilishe maskini ila endapo atakapokuwa yeye hana nguvu ya kufunga, wala asifunge isipokuwa endapo atakapokuwa yeye hana mtumwa. Na hii ndiyo kauli ya nani? Ya jumhur. Alafu katika hadithi hii, yani maulama wameweka sharti ile saumu ya kafara lazima iwe miezi miwili mfululizo, usifungue katikati yake ila kwa udhuru, na miezi ile iwe ni miezi ya hijri, si ya miladi. Masala ya pili katika hadithi hii, ndugu zangu, lau mtu atamjami na kumwingilia mke wake katika saumu ambayo si ya Ramadhani au saumu ambayo ni ya sunna, saumu yake itakuwa imeharibika, wala talzamuhu alkafara, wala itakuwa haimlazimu kafara. Kwa hivyo kafara ni katika saumu ambayo ni ya Ramadhani. Ikiwa ni saumu ambayo si ya Ramadhani, saumu ambayo ni ya sunna, mtu akamwingilia mkewe katikati ya saumu ya sunna, saumu itakuwa inaharibika, lakini hana kafara. Lakini endapo atamwingilia Ramadhani, itambidi atoe kafara. Suala nyingine katika masala haya, nafikiri tumefahamiana. Suala nyingine katika masala haya, lau mtu atamwingilia, yani lau mtu atafanya kitendo hichi cha jimaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini awe ni katika wale watu ambao walipewa ruhusa ya kula. Msafiri, mtu na mke wake wamesafiri, wamekwenda safari, wao wameruhusiwa kula, wakaingiliana mtano wa Ramadhani. Au mgonjwa ambaye ameruhusiwa kula, pengine yeye na mkewe, si mtu mmoja, yeye na nani na mkewe, wakawa wameruhusiwa kula, akamwingilia mkewe katika mtana wa Ramadhani, nini hukumu yake? Wanazuoni wasema fala ithma alaihi wala kafara. Watu hawa au watu sampuli hii watakuwa hawana madhambi wala hawatoi kafara. Idha jamaa man lahu rukhsa bilfitri, atakapofanya kitendo cha jimaa yule mtu ambaye ana rukhsa ya kula, kalmusafir, kama msafiri, walmaridh, na mgonjwa, fala ithma alaihi, huyu atakuwa hana makosa akifanya hiki, wala kafara, wala hatoi kafara, liannahu ubiha lahu lfitr, kwa sababu yeye ameruhusiwa kula. Sharti awe yeye hatomuharibia ule mke wake saumu yake endapo mke atakuwa amfunga. Mathalan yeye ni mgonjwa lakini mke wake amfunga, pale ni haram kumwingilia mke wake, ruksa yako wewe. Lau wote wasafiri wako katika safari, wala je, aruhusiwa mtu kumwingilia mkewe? Naam, aruhusiwa ya kwamba kumwingilia mkewe, kwa sababu wote wawili ni watu ambao wameruhusiwa kula. Yani innama yajuzu lahu dhalika, hakika jambo kama hili linafaa kwa ule mwanamume, idha kanat hiya al-ukhra laha rukhsa al-fitr, endapo ule mwenzake mwanamke atakapokuwa laha rukhsatu al-fitr, ana ruksa ya kula au ya kufungua, au kanat qad tahurat min haidhiha, au awe yule mwanamke awe ametahirika kutokamana na haidh athnaa an-nahari, katikati ya mchana, katikati ya mchana. Lakini bora zaidi mimi nasema ya kwamba watu lazima waheshimu mtana wa Ramadhani. Watu lazima waheshimu mtana wa nini? Wa Ramadhan. Kule kuheshimu mtana wa Ramadhan ni jambo ambalo ni aula na ni bora zaidi, pamoja na kwamba ruksa imetolewa ya kufanya hili kwa yule ambaye atakuwa yeye amepewa ruksa ya kula katika mtana wa Ramadhani kama msafiri na mgonjwa, lakini kwa sharti iwe yeye mume na mke wote hawakufunga. Ikiwa mmoja amfunga mmoja akufunga, ni haram ya kwamba wewe kumharibia som, na ukamharibia som, hukmu itakuwa ni hii. Hii ndio hali ambayo maana yake ilivyo. Ama yule ambaye atafanya kitendo kama hichi kwa kusahau au kutokujua jambo ubaya na kosa kama hili, Kama mtu ambaye hakujua Uislamu, hajaujua Uislamu, aanza kusilimu, maulama wasema fala shay'a alayhi, hana kitu. Ama in kana aliman bitahrim, ama endapo atakapokuwa yuwajua uharamu wake, lakinahu jahilun bilkafara, ajua kwamba kumwingilia mke mtana Ramadhan ni haram, lakini hajui kafara yake, lazimathu lkafara, itamlazimu kafara. Kwa hivyo man jamaa nasiyan, atakayemjamii mke wake kwa kusahau, au jahilan hurmata dhalika, au kwa ujinga kutojua manake umuhimu au hatari ya jambo hilo, kama nashaa bibadiyatin baida, kama mtu ambaye anayekaa mbali, hakai ndani ya miji, hajui Uislamu, walam yalam, na asijue anna jimaa saim haram, ya kwamba kule yani kufanya jimaa kwa mtu ambaye amefunga ni haram, fala shay'a alayhi, atakuwa yeye moja kwa moja hana nini? Hana madhambi, hana madhambi. Vile vile endapo mwanamke atakuwa ni mwenye kukubali kufanya kitendo kama hichi, asimkatalie mumewe, akaridhika kutaka kumridhisha, basi na yeye moja kwa moja atakuwa hukumu hii yampasa, hukumu hii moja kwa moja yampasa. Wa hadha ra'yu ljumhur, na hii ndio ra'yu jumhur. Wanazuoni wasema yajibu ala almar'a, inamlazimu kwa mwanamke kafara, yani kutoa kafara hii, intawaat rajul fi ljimaa, endapo atamkubalia mumewe katika au mwanamume katika kufanya kitendo cha jimaa. Wa hadha ra'yu ljumhur, na hii ndio rai ya jumhur, wa huwa alarjah, na ndio kauli ambayo yenye nguvu. Mwanamke na yeye pia vile vile atakuwa yumo ndani katika jambo kama hili. Kwa hivyo ahbabi fillah, hichi ni kigawanyo cha kwanza katika vigawanyo viwili tulivyosema vya mubtilatu saum, mambo yenye kuharibu saum, ma yubtilu saum wa yujibu alqadha walkafara, yale mambo ambayo yenye au jambo ambalo lenye kubatilisha saum ikamlazimu ya kwamba mtu yani ailipe ile siku na vile vile atoe kafara, nao ni aljimaa. Na kwa uchache haya ndiyo masala ambayo yanayofungamana na suala kama hili. Hapa mpaka hapa tutakomea insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.